Kutokana na athari za kiafya zinazoweza kuwapata wapagazi wa mizigo ya watalii wakati wa kupanda na kushuka katika milima ya Kilimanjaro na Meru mkoani Arusha, bodi ya chama cha wapagazi katika milima hiyo imesema haitomruhusu mpagazi yoyote kufanya kazi ya kubeba mizigo ya watalii bila kuwa na bima ya afya kutoka mfuko wote wa bima ya afya hapa nchini. Jamila Omar anaarifu zaidi kutoka Arusha.
Kazi hii ambayo kwa kiasi kikubwa huchangamkiwa na vijana wenye nguvu kutokana na uhalisia wake, lakini changamoto kubwa imekuwa ni vijana hawa kupata madhara makubwa na wakati mwingine hata kupoteza maisha pindi wanapougua kwa kile kinachodaiwa ni kukosa huduma stahiki ya matibabu kwa uhakika na wakati.
Tumechukua uamuzi huu kuhakikisha kwamba hawa wanachama wanapata huduma bora za afya, kwa sababu wengi wamekuwa wakifa kutokana na kukosa huduma bora za afya, na wengi wamekuwa wakipata maradhi mbalimbali kutokana na kazi kubwa wanayofanya.
Wakitoa maelezo mkoani Arusha juu ya utaratibu huu mpya unaotarajiwa kuanza kutumika mapema mwakani, viongozi wa chama cha wapagazi kutoka mkoa wa Arusha na Kilimanjaro kwa pamoja wamesema hali hii ni ya kusikitisha na inawalazimu kuweka utaratibu huo ambapo kila mwanachama atalazimika kuwa na bima ya afya itakayomsaidia katika matibabu pindi anapokuwa na matatizo ya kiafya.
Na hii itawasaidia kwa sababu wana ndugu zao, wana watoto wao, wao wenyewe wanafanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi. Itawasaidia na hii kuondoa katika mzigo wa gharama wa kujihudumia.
Matibabu tunayotoa ni yale ya kuanzia matibabu madogo kabisa yanayopatikana kwenye ngazi ya zahanati mpaka yale magonjwa yanayotibiwa na madaktari bingwa wanaopatikana katika hospitali za rufaa.
Kwamba bima ya afya unapoingia hivi, mnaingia kwenye fungamano kubwa la kindugu. Sisi tunakutibu kwa gharama yoyote ile mpaka utapona.
Wapagazi wa mizigo ya watalii wakati wa kupanda mlima Kilimanjaro na Meru wamekuwa kiungo muhimu sana katika kukuza na kuendeleza tasnia ya utalii katika milima hiyo, na kwa maana hii uimara wa afya zao ni jambo la muhimu katika maisha yao. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.